Hello guys, my name is Queen Esther kutoka WitoTV na leo hii niko kwa street, tuko na streettalk kuhusiana na swala nzima ambayo ipo sasa hivi ya LGBTQ, na nimekutana na comrades hapa tu, nataka nipige story na wao waniambie their take kuhusiana na the whole story. So nitaanza hapa. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Charles.
So kuna hii story na LGBTQ. Do you support ama what's your take?
Si support.
Kwa nini?
Kwa sababu it's not biblical.
It's not biblical. Ukisema hivyo unamaanisha nini? Because kuna wale watu ambao wana support, wengine wakisema it has money inalipa, and you are here unaniambia it is biblical.
It is not. Wakati God aliumba Adam, alimuumbia Eve. Hakuna mahali aliumba sijui John akuwe na Adam. So si support.
According to you support kabisa. Na unafikiria generation yetu itakuwa wapi, like Vision 2030, kama ni sasa hivi unaona government ni kama ina support so far? What can you say?
Mi hata nafikiria ni nchi inaisha.
Nchi inaisha.
Yeah.
Okay, thank you Charles. Nataka niongee na mrembo hapa. Mambo?
Poa.
Unakaa vizuri?
Thank you.
Aha, unaitwa nani?
I'm Rose.
Aha.
Yeah.
Ni swala nzima na LGBTQ tunaongelea siku ya leo. What's your take on it kama msichana?
Mimi kama msichana, I'm not supporting that because it's against my Christian belief, it's against my tradition, and I'll never support that. Yeah.
Kuona government ni kama ina support ama inadiradira kutoa uamuzi kwamba wana support ama they are not supporting, inakutia uoga ama what can you say about that?
What I can say about that, we can't trade our souls for money. Yeah.
Pesa inaingilia wapi mamangu?
Pesa inaingilia wapi? Why are the government supporting that? Yeah. Umeuliza yule mwenye interview?
Sasa hakuna mtu mwingine muulize. Sasa nataka kujua unaweza advise aje wasichana wale wako hapa nje, wengine wanafikiria it's good for them, ama unaweza advise nini kulingana na wewe binafsi sasa hivi?
According to me, I can advise them not to stand up for what's there. Mtu hawezi toka huku akuje like na vitu zingine we mwenyewe uelewi, then they try to convince you it's right. If you know it's wrong, don't do it. If you know it's right, go ahead and do it. Na usi recruit others.
Wow, thank you so much. Napenda your stand. Nashukuru sana. Mambo?
Topo.
Unaitwa nani?
Tom.
Unaitwa Tom. Tom, naomba uongeze sauti tupige story vizuri.
Ah, sawa.
Karibu sana. So story mzima la LGBTQ. What can you say about it? Una support ama unasemaje?
Mimi support LGBTQ.
Ehe. Kwa nini? Na naona majamaa huku nje wanasema inalipa na hatuna do. Tunaenda nalo nalo.
Ah, hiyo kitu hai make sense kabisa.
I make sense.
Hai make sense. Mwanaume kwa mwanaume aje sasa?
Unabeba ka kijana hapo unakapelekea mamako nyumbani.
Ah, hiyo haiwezekani, haiwezi.
Okay, unahofia nini generation yetu like in future? Ni nini inaweza endelea kama sasa hivi ni kama government wana support? Like haieleweki kabisa.
Unajua sasa hii chenye nahofia kwa generation yetu inaonyeshana kama hii kitu hii nchi yani tunaenda tu kuisha. Tuko in the end times. Sasa chenye naweza ambia tu ma youths ni kuwa wewe kaa na stand yako.
Akae na stand yake.
Kama unajua hii kitu ni mbaya, acha ikae mbaya. Be your own, yani ujiadvise mwenyewe.
Wanasema be the CEO of your own life. Thank you so much Tom. So ndio hiyo imekuwa hiyo, tumepiga story na wana hapa mtaani tukasikia, na tutaendelea kupiga story na wao. Kwa keep in touch na WitoTV. Naitwa Queen Esther.